Msoti.
Mm.
Yaani unasoma gazeti ya 2014 ndio unasomanga hapa kila siku.
News is news. Kuna mtu anagonga. Angalia tafadhali.
Yaani ukalize makalio hapa unitume niende niangalie mlango. Kuna akili kweli? Ah, wa.
Karibu na pia ni landlord. Niwasaidie aje?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu.
Ninaitwa Pastor Paul na huyu ni mke wangu.
Mm. Mke wako.
Leo tumeamua tuwatembelee, tuwapee Injili.
Mmenipata aje?
Tulikuwa tukitembea kwa kila mlango.
Eh.
Karibu, karibu, wacha wageni waingie.
Asante, asante, asante sana,
Karibu ndani. Ingia, ingia.
Enyewe kweli wageni si watu wa kufukuzwa.
Ingia watumishi. Wageni sio kilema kama sijui inasemwa aje.
Eh.
asante sana.
Ah, karibu sana.
Karibu sana, karibu wageni. Mmesema unaitwa aje madam?
Naitwa Pastor Paul na huyu ni mke wangu.
Nilikuwa naongeleza madam lakini asante madam Pastor Paul.
Sawa, lakini
Mlikuwa sasa mnasema aje? Ongeeni ya.
kabla tuanze mahubiri, tuko na pambio. Wanaweza toa ile wimbo yetu.
Hata msisumbuke sana na wimbo. Tulikuwa tumejiimbia yetu asubuhi.
Ah, tulikuwa tumeimba.
Oh, anyway.
Tuliimba.
So from the book of Genesis 4 verses 1 says that and they found themselves naked. Hallelujah.
Eh. Hiyo ndo pambio.
Haukuwa unasikiza kwani si tulisema pambio tumeskip.
Pambio naked.
Wewe sikiza neno la Mungu, acha.
Neno la Mungu inasema panapo watu wawili ama watatu if they come together, the Lord is amidst them. Hallelujah.
Sasa sisi tuko wanne pastor. Sasa wakiwa watatu ndio inawezekana. Sasa tuko wengi kidogo.
Mm. Ni either mtoke sisi tubaki.
Ama mmoja aende.
Ama moja aende, sana sana wewe ukienda, madam unaweza
Ni watu watatu or more, or more, or more.
si ungesema hivyo.
Hallelujah. Hallelujah.
Hii sermon nimepaka mrefu sana.
Sio mrefu sana, ni mkinipea time hii sermon tutaimaliza.
Ni vile nilikuwa ninapanga panga.
Ungeenda tu straight to the point. Kama ni sadaka unataka, useme tu tukupee.
Si ati tunawa
Ama mtaki sadaka?
Sadaka tutachukua after neno, after injili. Nataka tukule neno la Bwana, alafu ndio.
Mchungaji kidogo kidogo ni kama sikusikia huyu mzee vizuri.
Eh?
Wewe ndio umesema kama ni sadaka utapeana.
Hapana, nauliza kama utatoa sadaka.
Wewe ndio umesema kama ni sadaka utapeana mbele ya watu umati ya majirani na kwa watu ambao hawakujui.
Mimi sijasema. Mimi sijasema. Mimi nimeuliza. Mimi nimeuliza.
Unajikaza, unataka watani huko na pesa. Mosoti mwenye anawacha 9 shillings kwa nyumba ako na sadaka ya oh, pole. Tulikuwa
Bwana Yesu
Pastor,
kanisa.
asifiwe.
umeona shida niko nayo kwa hii nyumba?
Hiyo si shida, maana tutaweka kwenye mikono ya Bwana, sawa?
Ombea, ombea, ombea msichana. Muni promise mtamweka kwa maombi.
Tutamweka kwa maombi. Juu hata Biblia inasema
Mkimaliza pastor.
Biblia inasema
kuenda mbinguni hauhitaji kuwa nao utajiri. Haleluya. Haleluya.
Mkimaliza kuhubiri musiita
Pastor, pastor.
Watu wanono hawataona ufalme wa mbinguni.
Hauhitaji nini?
mkimaliza kuhubiri beba huyu muende muendeleze kanisa huko tafadhali.
Utajiri.
Akue sadaka yangu nimemutoa huyu kama kafara maalum aende atangaze neno la Bwana.
Mimi heri niende mbinguni.
Anyway, to make the matter short, hamna hata kitu ya kuiba.
Pastor.
Mhubiri
Sisi
Pastor, hata mimi nilikuwa niende na wewe lakini nia yako haitufurahishi.
si pastor. Hamna kitu.
wafuate.
Hapana.
Sio ulikuwa unataka kuenda mbinguni Mosoti, ulikuwa unaenda mbinguni, enda mbinguni.
Pastor na dread. Pastor na dread. Wewe toa mapua hapa.
Tutatoa sadaka.
Lakini unajua hiyo verse muhimu. Unaona hapo kwa utajiri, umaskini na unaenda mbinguni.
Wewe hata sio maskini, unaishi below level ya maskini. Hujafika kuwa maskini. Wewe ni fukara.
Lakini Bwana asifiwe.
Unateseka.
Kama unataka kwenda mbinguni, Bwana asifiwe. Sema amen. Sema amen. Hiyo ni shida yako na Mungu. Acha nijipange vile mimi nitaenda kazi.
But at least there I can help.
Toa sadaka.